Mpenzi mtazamaji wa DM News, ndani ya halmashauri ya mji wa Mahenge wilayani Ulanga, na hapa ni kwenye mgodi wa Lukande ambao unapatikana kwenye kijiji cha Lukande ndani ya kata ya Lukande, na huku nyuma yangu ni wachimbaji ambao wako kwenye mgodi huu. Sisi tumekuja hapa vyombo vya habari kuja kuzungumza nao na kubwa kuja kuona shughuli zao namna wanazozifanya za uchimbaji, lakini changamoto zao ni zipi, maombi yao ni yepi kwa serikali. Sasa mimi sio mzungumzaji, kazi yangu ni kukuletea tu habari hii, na wewe usibanduke, ungana na mimi na tunakwenda kuwasikiliza wenyewe sasa. Na hapa tunakwenda kumsikiliza mwenyekiti wa umoja. Umoja gani atakwenda kuutambulisha yeye mwenyewe. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Ibrahimu Lucas Manyerere, ndiye mwenyekiti wa umoja huu wa wachimbaji wadogo wadogo Lukande. Kwa jina la kikundi chetu kinaitwa Kikundi cha Wachimbaji Wadogo Wadogo Madini Lukande Kiwamadolu, ambayo ilianzishwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023, na idadi ya wanachama waliokianzisha kikundi hiki ni 581 ambao ndio wanachama hai ambao tuko nao katika mgodi wetu huu.
Naam, sasa labda mtazamaji anataka kufahamu sasa kwamba baada ya kuanzishwa umoja huu nini ambacho kinaendelea kwa sasa na hasa kwenye eneo la shughuli za uchimbaji.
Katika mgodi wetu kinachoendelea kwa sasa ni uchimbaji mdogo mdogo, kwa kuwa sasa tumejisajili na tuko registered. Tunafanya shughuli zetu kwa uchimbaji mdogo mdogo wa sururu na chepe. Ndio shughuli tunayoifanya kwa sasa, na malengo yetu ni kuendelea kuchimba kwa jinsi hii mpaka tutakapopata nguvu ya mtaji kama vile tulivyokusudia kufanya kwa maendeleo ya Mtanzania.
Labda mpo kwenye hatua gani sasa?
Kwa sasa tuko kwenye hatua ya mwisho mwisho wa usajili wa katiba yetu. Katiba yetu imejieleza wazi kwamba sisi wanakikundi tumekusanyika na tumeamua kufanya jambo hili kwa makusudi ya kusaidiana katika utatuzi wa maisha magumu, kusaidiana katika maendeleo ya kila mmoja mmoja na kufanikisha maisha kwa Mtanzania ambaye amekosa ajira. Tumeamua kujiajiri sisi kama sisi katika shughuli za uchimbaji. Hatua tuliofikia, leseni zetu tayari zina usajili na zina namba. Kilichotukwamisha ni masuala ya fedha kulingana na uzito wa kazi ulivyo. Fedha tunazozipata kwa ajili ya uchimbaji mdogo mdogo ni kidogo sana, lakini tukipata leseni na tupate pesa tuchukue leseni zetu, tunaweza tukatafuta elimu ya uchimbaji ambao unaweza ukamnufaisha kila mchimbaji aliyoko katika mgodi huu. Maombi yetu kwa serikali, hasa mamlaka ya utoaji wa leseni, tunawaomba kama wachimbaji wadogo wadogo watusaidie kupata leseni zetu na watupunguzie angalau gharama zingine ambazo si za lazima, ili kusudi tuweze kufanikisha kuchukua leseni zetu tukazimiliki. Kuanzia mwezi wa 8 sisi tunashiriki kuchimba mtaro ambao kijiji kilituomba kama mgodi kuwasaidia kuuchimba ule mtaro wa kwenda shule ya sekondari ambayo sasa iko katika hali ya ujenzi. Pamoja na hayo, mwezi wa 8, mwezi wa 9 pia tumejumuika katika uchimbaji wa msingi wa majengo ya madarasa 4 ambayo sisi tulikabidhiwa lile jengo kwamba tulifanyie kazi. Hilo tumelifanya tukamaliza. Na sasa mpaka leo mnakuja hapa. Mgodi wetu, baadhi ya wanachama, nusu ya wanachama wameenda majitoleo katika kijiji kile kwa ajili ya kuchimba mashimo ya vyoo. Pamoja na kwamba hatuna uzalishaji wowote ambao unaweza ukakidhi haja ya wachimbaji hawa kwenda kufanya ile kazi, lakini bado tunajituma kwa ajili kijiji kile ndio walezi wetu. Kwanza kabisa, shukrani zetu za pekee. Kabla tujafika kwa mama, tunaanza na mkuu wa wilaya, wilaya yetu pendwa, Mheshimiwa Ningu. Yeye ndiye amesababisha sura hizi zinaonekana leo.
hapa kwa ushauri wake na malezi yake mazuri kwetu. Pili, namshukuru waziri wetu wa madini Mavunde. Mheshimiwa Mavunde anafanya kazi nzuri ya kuhamasisha hata wawekezaji wakubwa kuja katika nchi yetu na kuitengeneza sekta ya madini kufaa na kunufaisha Mtanzania ambaye yuko katika hali ya chini sana. Kwa maana tunaamini kwamba yeye ndiye kioo na mama alimuona kwamba akave nafasi ile ile wasaidie Watanzania wanyonge. Tatu, napenda kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi ni watoto wake wote, tuko chini yake na anatuongoza kwa unyenyekevu mkubwa mno. Tunamuomba yeye kama rais wetu aangalie nyuso hizi. Hizi nyuso zina huzuni, kwa maana yawezekana kuna watu wengine tuna miaka 5 hatujaonana na familia zetu, kwa maana tumekamatwa na pori hili. Mavuno ni machache, lakini kazi ni kubwa. Tunahitaji atusaidie nyenzo za kuchimba, za kiuchimbaji, ili sisi tuweze kufanikiwa katika malengo yetu.
Kwa majina naitwa Benignus Pasco Mpenda, ni mchimbaji mdogo mdogo wa hapa Lukande. Kwanza tunawashukuru kwa uwepo wenu hapa siku hii ya leo. Sisi tukiwa kama wachimbaji wadogo wadogo na tukiwa kama viongozi tuliopo kikatiba katika mgodi huu, na mimi nikiwa kama kaimu mwenyekiti, tumeweka mipango mbalimbali ya maendeleo na mipango mbalimbali ya faida katika maeneo haya. Kwanza, awali ya yote, madini yanapatikanika hapa aina nyingi. Kuna spinel, kuna blue, kuna ruby na kadhalika. Haya madini yanayopatikanika ni ya fedha nyingi, ila sasa nyenzo na vitendea kazi kwa wachimbaji ziko duni sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali itutizame kwa jicho la pili kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania hao waliopo nyuma yetu. Na sisi kama viongozi tumeweka utaratibu kikatiba, wawekezaji wanaotakiwa kuja wanatakiwa wafuate utaratibu wa katiba yetu. Kuna kipengele tumekiweka cha 30%. Hiyo 30% inaingia kwenye mfuko wa kikundi ili wanakikundi na wenyewe waweze kupata faida kupitia wawekezaji hao. Kwa hiyo tunawafungua milango kwa serikali itutizame na itusogelee kwa ajili ya maendeleo ya wananchi hao waliopo hapa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kurwa, niko hapa Lukande mgodini kwa muda wa miaka 3. Sijarudi nyumbani, niko hapa kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini hali ya hapa bado ni ngumu. Kwa hiyo mama, tunakuomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama tuangalie kwa jicho lako pevu mama. Tuko hapa tunahangaika kwa muda mrefu, tunahitaji msaada wako na tunaomba mama utuangalie kama kuna uwezekano utusaidie. Tunahitaji kama milioni 15 ili tuweze kukomboa zile leseni zetu. Mapato au maingizo ya kuipata milioni 15 kwa hapa ni ngumu, bado ni changamoto, kwa sababu uchimbaji wetu bado ni mdogo sana wa hali ya chini. Tukipata pesa tunapata pesa tu ya matumizi ya hapa, hatutoki hata kwenda kuona familia zetu. Mzigo upo endapo utapata wawekezaji, madini yapo, na kama utapata uchimbaji stahiki hapa na madini.
Tatizo la mgodi wetu huu ambao tatizo letu kubwa ni kukomboa huu mgodi kurudi kwenye haki ya wachimbaji wadogo wadogo. Lakini kinachotusumbua mpaka sasa hivi ni kwamba uwezekano wetu wa kupata riziki ndogo ndogo, riziki zetu ni ndogo ndogo tunazoziokoa katika mgodi huu hazikizi upatikanaji wa hiyo leseni. Kwa hiyo tumefikia hatua kama wachimbaji wadogo wadogo kupambania huu mgodi wetu kwa hali na mali, kupata mawasiliano ya viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa wilaya na viongozi wengine ambao wanatuzunguka katika hii jamii hapa tulipo. Na tumefikia hatua nzuri mpaka hapa tulipofikia, tumepata katiba na tumehangaikia katiba, tumeshaipata. Kwa hiyo kilichobaki ni upande wa leseni. Na hizo upande wa leseni bado tuna changamoto kubwa, kwa sababu hizo leseni mpaka sasa hivi tushazikomboa, lakini bado zinadaiwa. Tunadaiwa zaidi ya milioni 14 na wachimbaji tuliokuwepo hapa ni 581. Na upatikanaji wetu wa riziki ni mgumu kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Waje sisi wachimbaji wenyewe kwa wenyewe tuzaminiane vyakula, tuweze kuishi. Sasa upatikanaji wetu na haya madini ni magumu na ni madini ya thamani. Ni madini ya thamani kubwa sana, ni ya pesa nyingi, lakini upatikanaji wake sio wa mara moja. Hapa kuna watu wana zaidi ya miaka 4, wengine 5, wengine zaidi ya hiyo. Lakini kwa muunganiko wetu tumeunganika ili tuweze kufanya kitu kimoja ambacho kiweze kutukimu sisi wachimbaji. Mfano, tunaomba wafadhili, wawekezaji mbalimbali iweze kutukwamua katika hili pori letu. Tuna wamama zetu wapo hapa, wengine wamekuja na familia.
Hawana, maisha yao ni magumu, lakini wanajitoa. Kuna ndugu zetu ambao wameenda hata saizi kwenye majitoleo kwa ajili ya kuungana na kijiji jirani ili tuweze kuwa nao karibu, ili tuweze kufanikiwa katika maendeleo yetu. Mimi nilikuwa naomba msaada, tuweze kupata msaada wa kuweza kuzikomboa leseni zetu, kwa kuwa tunadaiwa milioni 14 na kidogo. Kwa hiyo ninaomba ushauri wangu kwa waziri na makampuni mbalimbali ambayo yanatusikiza kwa sasa. Sisi ni wachimbaji wadogo ambao tunachimba madini ya thamani aina ya blue, pinki, ruby, purple spino, purple zenyewe ni madini aina kama 10 ambayo yanatoka katika huu mgodi. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji wajitokeze waweze kutukwamua na sisi tuweze kujiendeleza katika hiki kikundi na tuweze kupata faida katika hiki kikundi chetu.
Watu zaidi ya 580 na kitu wanatengeneza umoja huu. Hao wote wanataka kuona wanapata keki ya taifa kupitia mgodi huu. Sasa kazi yangu mimi kama mzee wa DM News ilikuwa ni kukuletea taarifa hizi za wachimbaji wadogo kutoka kwenye kijiji hiki cha Lukande. Ikumbuke tu aliokuwa anakuletea matangazo haya ni afisa masoko, na nyuma ya kamera Prosper Tayuga. Hadi wakati mwingine.